A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliwasilishwa kwa Habibatullah Ruqayya bint Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqayya, si uliniomba daima kwa Mola wako? Ewe Mola wangu, onyesha nguvu zako ili watu wote wajue kwamba wewe ndiye Mola wangu uliosema nami, ili watu wote waje katika mwito wako. Na mimi Allah azza wa jalla nimesema, je, nipindue dunia ili wawemo chini ya magofu yake na wapate kufa katika maangamizo? Hakika wao ni waja wangu. Ewe Ruqayya, tazama nguvu zangu zinazoteremsha moto na kuangamiza taifa moja, huku moto wake ukiwaka. Je, itakuwaje iwapo mimi Allah azza wa jalla nitaleta moshi mweusi ulimwenguni kote? Wapi nyinyi mnaosema nyakati za mawe na mkasema kuwa mnaniheshimu mimi Allah azza wa jalla, mnashuhudia? Wapi nyinyi mnaotaka adhabu yangu ipate kutendeka ndipo muamini? Mimi ndiye Allah azza wa jalla ninayewaita nyinyi katika mwisho wa nyakati. Tazameni nguvu zangu zimetanda na kuchoma taifa moja kwa moto. Tazameni nguvu zangu, na kama mnadhani mimi Allah azza wa jalla ni shetani anayepotosha, basi hakika mimi Allah azza wa jalla nitawachoma kwa moto unaowaka waka katika miale yake. Ewe Ruqayya, tazama wako wapi wanaokukejeli? Wako wapi wanaosema mimi Allah azza wa jalla ni Mungu wa Ruqayya mjinga ambaye anaweza kudanganywa? Wapi yule mwanaume anayesema mara zote kuwa Azazil ananong'ona nawe? Wapi wale waliokuuliza uwape na kisha wakakutukana? Mimi Allah azza wa jalla si Mola anayekubali kiapo chochote cha hila. Wako wapi wale waliokutendea maovu na kueneza jina lako wakihusisha aibu walizozibuni? Wapi wale wanaokuchukia kwa sababu mimi Allah azza wa jalla nimewafikishia wito wangu kwa kuwaokoa wale nilioahidi pepo yangu ya juu zaidi? Wapi yule mwanaume mwenye kiburi na mwanamke msaliti anayesema mimi Allah si Mungu aliyewafikishia jina moja kuwa yeye ni kiongozi wa dunia na wakaendelea kutenda machafu kwa tamaa za dunia? Na Ruqayya amejitahidi sana kufikisha ukweli, lakini wao wakamsaliti kwa tamaa na ndoto zao mbaya. Wamesema kwamba nguvu zangu juu ya Ruqayya ni za uongo, na wamechukua vyeo na majina kwa uongo. Wamesema mimi Allah azza wa jalla si Mungu wa Ruqayya. Tazama sasa, wako gizani, wamezama kwa kushirikiana na mwanamke mdanganyifu. Tazameni nyinyi mnaodhani mimi Allah azza wa jalla ni shetani aliyelaaniwa. Mimi ndiye Allah, la ilaha illa Allah. Wako wapi wenye kiburi na elimu zao wanaosema mimi Allah azza wa jalla ni jini anayenong'ona ndani ya vifua vyao? Enyi wanaelimu, iwapo majini huteka nafsi, hakika watawafanya wapoteze fahamu na kurukwa akili kwa nguvu ya hila za majini. Nafsi safi haiwezi kuungana na roho za majini wanaotekwa. Hakika hamtafakari wala kujifunza kutokana na ukubwa wa maneno yangu. Tazameni jinsi mimi Allah la ilaha illa Allah nimejibu dua ya Ruqayya. Ya Allah, onyesha nguvu zako ili watu wote wajue kwamba wewe ndiye Mungu wangu uliyesema nami. Hakika mimi ndiye Allah azza wa jalla mwenye utukufu, na utukufu wangu umeenea kila mahali, lakini nyinyi mmejaa kiburi. Wako wapi nyinyi mnaoeneza jina la Ruqayya kwa sababu ya kufikisha risala yangu na mkapanga njama za kumtia hatiani, kumnyanyasa na kumwangamiza kwa kifo kibaya?
Hakika mimi Allah azza wa jalla nitaleta mtihani wangu duniani na nyinyi mtashuhudia nguvu zangu. Iwapo mtakufuru, mtaona jinsi moshi mweusi wangu utakapojaza dunia na mtakufa kwa maangamizo. Kwa kuwa mimi Allah azza wa jalla nitawaadhibu wale wanaowadhulumu mashahidi wangu. Hakika mimi ndiye Allah azza wa jalla mwenye kutimiza ahadi. Bismillahi rahmani rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.